Yes, ni siku special kwa msanii wa Bongo Flava, namzungumzia Lulu Diva, lakini pia ni mwigizaji, lakini pia mfanyabiashara. Leo amekuwa na jambo lake zuri kabisa na by the way ana hug na washikaji zake hapa.
Poa. Okay, karibu jamani, karibu jamani.
Lulu, kwanza hongera sana.
Asante sana.
How do you feel tonight?
I am feeling so grateful.
Okay.
Mungu ni mwema sana. Roja, Mungu yupo.
Oh, nice.
Kabisa.
Okay.
Ya, namuona.
Sawa. Leo tunazindua duka jipya. Sawa.
Ndio, yeah.
Hili ni duka jingine ama ni duka lile ambalo lilikuwa Mbezi tumelihamisha kuleta hapa?
Ni duka ambalo lilikuwa Mbezi limekuja hapa.
Okay.
Ya Sinza. Na limekuja kiutofauti. Mbezi tulikuwa tunashona only. Tulikuwa tunashona, tunauza nguo za kushona tu. Huku tunauza nguo za Uturuki. Nguo za Uturuki, nguo za Dubai, tuna import nguo. Yeah.
Okay. Sawa, kwa nini umelihamisha kutoka Mbezi kutoka kuja Sinza?
Ni kukuza biashara pia kutokana na mzunguko na mkusanyiko wa watu. Lakini pia nimeangalia jinsi wateja wengi uhitaji wa wateja wangu wengi kule ni mbali. Lakini pia nilikuwa nahitaji duka ambalo ni kubwa. Nadhani Roja unalijua duka langu la mwanzo. Duka langu lilikuwa dogo sana. Kiasi kwamba mimi watu wengi walikuwa wananicheka, wananisema ni star lakini duka lake kidogo sana. Lakini mimi naaminiki katika hatua. Mimi sirukagi ya phase. Napendaga kwenda na phase. Yaani kama ni hatua hii niipitie, niione, nijifunze kupitia hiyo hatua then nisogee mbele. Yeah.
Okay. Sawa, Lulu, umeona biashara nguo inalipa zaidi ndio maana umeamua uinvest na kufungua duka kubwa kiasi hiki.
Yeah, nafikiria kabisa kwamba nisipofanya biashara ya nguo nitafanya biashara gani? Biashara gani? Kwa sababu mimi binafsi yangu napenda kuvaa sana. Navaa nguo za watu wengi sana. Nawaingizia watu wengi sana hela kwa kuweka tu. Nikivaa nguo nzuri nikihitaji, nakuta mtu mpaka anapenda, anakuwa anakulipa. Mpaka mtu unaona anakulipa, ina maana yeye anaingiza hela. Kwa nini mimi nisijifanye na mimi nisifanye nikaingiza hela? Kwa nini nimfaidishe mwenzangu? Wote tunatafuta. Ngoja na mimi nitafute kivyangu, yaani na mimi nijitumie, nisitumike tu. Kwa hiyo na nina kipaji cha kuvaa, na nina kipaji cha kuweza kujua, na jicho la kuweza kujua kitu gani kizuri, nguo gani nzuri. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisifanye, na nina uwezo wa kumvalisha mtu akapendeza. Yes.
Sawa, biashara yako imekuwa kubwa sana na najua mashabiki na kama unavyojua comment za watesi mara nyingi kwenye mitandao waga wakosagi majambo, wanaweza kaona kama hivi labda pengine Lulu anafungua duka jipya Sinza na ni kubwa, labda pengine kuna mkono wa mtu ama kuna mkono wa Bwana. Lulu, tuambie hii Nadi, I think yeah, Naidi ni Lulu Diva peke yake ama tuna share na mtu?
Naidi. Hapana, sishei na mtu yoyote. Zaidi labda my boyfriend ananisupport tu kwenye kila hatua yangu ambayo
Wow, nice, anakusupport.
ananisupport, wala asinisupport, ananisupport kama mwanamke wake. Lakini yani unapokuwa na mwanaume yoyote huwezi kusema kwamba you're not proud kwa mtu wako. Mimi mtu wangu ananisupport, lakini siwezi kusema kuna mtu amewekeza, ameweka nguvu yake, yani kwamba nina sijui nini, lakini ni juhudi zangu, ila pia kuna watu ambao wanaweza. Mimi ni binadamu, siwezi kusema kwamba nafanikisha kila kitu. Naweza nikakwama na watu wakanisaidia. And shout out to all people ambao wamekuwa wakinipa kazi, hata wale ambao wamenipa tu kazi mimi niweze kufanya hiki nilichokifanya. Bila kazi zao kunipa nisingeweza kuwa hapa. Kwa hiyo hata na yeye na wote ambao wameweka nguvu zao, ila hakuna mtu mmoja ambaye sijui tuna share au mtu ni jina lake anatumia jina langu, hapana.
Okay.
Japokuwa ni share kufanyaga, nikashasemaga nina duka na biashara na ni mtu akatumia jina langu, lakini haikuwa ya kwangu. Kwa hiyo nowadays nafanya ni ya kwangu tu.
Okay, sawa. Shemeji anakusupport kwa asilimia kubwa na pengine watu walikuwa wanaweza kaulizana kwamba kwa nini shemeji leo hayupo kwenye uzinduzi wa duka letu ambaye pia anakusupport kwa asilimia kadhaa.
Wewe naye, wewe Roja, wewe.
Eh?
Roja.
Sisi hatujamuona hata kumposti mara moja moja, maana hata mkono kama unavyojua watesi wanatamani kumuona shemeji yetu.
Bwana Roja. Unapenda sana kunichimba. Basi jamani, karibuni Naidi Fashion.
Okay. Shem shem.
Shem shem, clock it shem.
Lulu, speaking about support ambayo pia umeipata lako jipya leo, watu wengi sana wamejitokeza, mastaa na washikaji zako wa karibu, labda pengine kwako hili lina maana gani kwa watu ambao pia wamekuja kukusupport?
Yeah. Yes. Kuishi na watu vizuri tu Roja. Kujishusha unapoona kama unawakosea watu, kwa sababu mimi ni binadamu sijakamilika, na pale ambapo watu wanakuhitaji na wewe pia uwepo. Hawezi kila siku wewe ukawa unahitaji watu wawepo kwa ajili yako. Wewe unapokuwepo, mimi watu wakinihitaji nakuwepo.
Sababu mimi nimefunzwa hivyo na mama yangu toka nakuwa. Kwa mimi ni mtu wa watu na ninashukuru waliojitoa, walioacha kazi zao. Hata waandishi wa habari mliokuja hapa. Mlikuwa mna kazi zenu, mna mambo yenu, lakini mmeacha mmekuja kwa ajili yangu. Huo ni upendo. Kwa hiyo na hii kwangu ni kama deni, kwamba kesho na kesho kutwa nikisikia na wewe mwenzangu aliyenikimbilia na mimi ana shida, nitamkimbilia. Kwa hiyo haya ndio maisha, na maisha yanatakiwa kuwa hivi. Kwa mimi hata hivi ilivyotokea, siwezi kusema I'm surprised. I'm not surprised sana kwa sababu najua mimi katika maisha Roger sina expectation yoyote. Hata ningekuja hapa ningekuta kwamba nimekuwa disappointed, ningemshukuru Mungu kwa sababu hatutaki kutarajia chochote, kwa sababu maumivu yanakuja kwa sababu ya matarajio ambayo tunayaweka. Kwa hiyo usipotarajia chochote huwezi kuumia. Mimi nikitarajia kwamba utanifanyia wema, usiponifanyia ule wema, of course tu nitaumia. Kwa hiyo usipokuwa nimefikiria chochote utanifanyia utonifanyia, sitaumia. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba tunaishi, inabidi uishi na watu vizuri, akikulipa mema sawa, asipokulipa sawa, lakini for this na appreciate. Na wote walokuja, waliofanya, walioonyesha upendo, walokuja kununua, ambao wamekuja tu kushow up. Kiukweli mimi kwangu hiki ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Sana, sana jamani. Mno, Mungu anashuhudia, wallahi wa billahi.
Una washikaji wengi sana na kuna wengine ambao pia uliwa invite leo wafike hapa. Kwa wale ambao pia hujafika, kwa namna moja ama nyingine, mara nyingi wakati mwingine wewe unajitoa, inakudisappoint kutokuona hapa siku ya leo.
Ndio maana nikasema mimi I'm not disappointed kwa ajili ya expectations. Mimi kwa sababu siweki expectation yoyote kwa mtu yoyote. Nadhani niko tofauti sana na binadamu wengine wenzangu. Mimi sio yule mtu ambaye nitakufanyia kitu alafu nitategemea unilipe au usinilipe. Sio, umenielewa? Mimi nikikufanyia wema nimekufanyia kwa sababu moyo wangu umeamua kukufanyia wema. Sio deni. Umenielewa? Hata Mungu yeye anavyokupa riziki hakupi deni, kwa sababu anajua kwamba wewe ni mja wake, anakufanyia. Ukiamua kumwombea, na wengine wanamkufuru, lakini ni Mungu anapokea. Kwa hiyo mimi ni binadamu.
Okay.
Kwa hiyo ninavyomfanyia mtu kitu si expect chochote. Mimi naamini Mungu ndo atakayenilipa. Kama nimemkosea mtu basi Mungu atanilipa kwa ubaya wangu, na kama nimemfanyia wema atanilipa Mungu. Binadamu akinilipa asiponilipa ni yeye na Mungu wake.
Okay.
Kwa hiyo ambaye amekuja namshukuru, ambaye hajakuja pia haina shida, tutakutana huko mbele ya safari.
Okay. Lulu, na swali langu ambalo pia labda pengine hata watesi watanishangaa nisipokuuliza. You guys, wewe na Wema Sepetu ni moja kati ya watu ambao mlikuwa close sana. Na pengine labda hili ambalo pia umelifanya siku ya leo, watu waliwish kumuona Wema hapa na inasemekana you guys hamko karibu na like kama kuna misunderstanding zimetokea. Leo Lulu tuweke clear kwa nini Wema hayupo hapa na what's going down kuhusiana na wewe na Lulu, na Wema.
Sasa leo siwezi kuongelea masuala yangu personal sana, sababu leo niko kibiashara zaidi na nipo kwa ajili ya kuongelea hasa hii biashara ambayo nimeifungua leo na vitu vingi.
Lakini kwa nini hatujamuona Wema hapa?
Sasa hayo ni maamuzi ya watu au as I said, hiyo iko ni maamuzi yangu mimi na ni vitu vyangu mimi personal.
Ulimwalika lakini.
Na kama ni kualika, kuna watu hata ambao ni wa karibu yangu na nimesahau pia hata kuwa invite. Kwa hiyo sio kitu ambacho kinatakiwa kuzua taharuki, nani yupo nani hayupo.
Sio hatuzui taharuki, tunaweka clear. Unajua tunapenda amani Lulu, wewe amani ipo.
Amani ipo. Amani ipo, amani ipo.
Whozu hatujamuona pia.
Roger, amani ipo. Trust me, amani ipo.
Kuna amani kweli?
Wewe ndo unaamua sasa, amani nishakwambia hivyo.
No, sijaamua mimi, watesi wewe.
Roger niache.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.